Ndugu zangu wana Kisanga, nitatumia muda niliyopewa kueleza yale ambayo nimekusudia kuyafanya ikiwa mtanipa ridhaa ya kuwa diwani wa kata ya Wazo. Na nikishamaliza kusema, najua wapo viongozi wangu nao watasimama kwa dakika chache wasalimie baadaye. Natambua uwepo wa mneki Mama Ferera yupo katikati yetu, makofi kwake. Natambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa wilaya, mzee wetu mpendwa mzee Maruma yupo, najua atawasalimia mwishoni. Lakini pia miongoni mwa kamati ya ushindi yupo ndugu yetu Comrade Fra Dominic, naye yupo, makofi kwake. Hawa wote wapo, najua watawasalimia. Lakini mimi kijana wenu nitumie muda huu kusema machache. Wana Kisanga, nimejipima na kwa nia ya dhati kabisa nimedhamiria kuwa mtumishi wenu. Sijasukumwa na maslahi binafsi, lakini nimesukumwa na kero tulizo nazo ndani ya kata yetu ya Wazo. Kwa miaka 5 kata ya Wazo imekuwa chini ya upinzani, na tangu 2015 hakuna jambo lolote ambalo limefanyika lenye manufaa kwa wananchi wa kata ya Wazo. Diwani tuliyokuwa tumemchagua kazi yake kupinga kila kitu. Diwani tuliyokuwa tumemchagua sera ya chama chake maandamano. Diwani tuliyokuwa tumemchagua kazi yao kuvaa barakoa, lakini si kushughulika na maendeleo ya wanakata ya Wazo. Ndiyo maana nimedhamiria kijana wenu na nimedhamiria kwa dhati nije kuwatumikia. Wanakisanga, mnanipokea? Nimeitembelea Kisanga, nimezunguka mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, shina kwa shina. Kero za wanakisanga nazijua, niko tayari kupambana nazo. CCM oye! Mwambie jirani yako Kisanga mpya inakuja. Mwambie Wazo mpya inakuja. Na leo nataka niwathibitishie ya kwamba kero za Kisanga nazielewa na niko tayari kwa kuwa nimekabidhiwa ilani ya chama dume, Chama cha Mapinduzi, chama chenye dola, chama chenye rais mwenye mipango mizuri. Niko tayari kuwatumikia. CCM oye! Hatuwezi kuongozwa na chama ambacho hakina ofisi. Kama ofisi yao wameshindwa kujenga, wataweza kutuletea maji? Kama ofisi tu hawana, wanaweza kutujengea barabara? Kama ofisi tu hawana, wanaweza kutujengea zahanati? Mwaka huu wana Kisanga tunaleta mabadiliko, tunachinja asubuhi mapema. CCM oye! Huu mziki hauwezi, mziki wa Askofu Gwajima hauwezi. Wakija kata ya Wazo, nipo kijana, nimetulia, nimeamua kufanya kazi, sina makuu, ninachojua kutatua kero za wananchi wa Kisanga. Oye! Kisanga tunahitaji.
Kituo cha afya. Tunayo zahanati, lakini zahanati yetu haina nyumba ya daktari. Zahanati ya Kishanga huduma zake mwisho saa 12 jioni. Wananchi wa Kishanga wakipata matatizo ya kiafya, wakienda usiku, hakuna daktari, hakuna nesi. Nikichaguliwa tutapambana tupandishe hadi zahanati ya Kishanga. Pale kwenye zahanati ya Kishanga, eneo la kujenga na kuipanua hii zahanati, eneo lipo, eneo lipo. Hatuhitaji kununua eneo lingine. Kwa miaka 5 diwani wa Chadema ameshindwa kujenga nyumba ya daktari ili huduma zitolewe masaa 24. Lakini kwenye zahanati ya Kishanga wenzetu wa TASAF wanatujengea wadi ya huduma za mama na mtoto, lakini tangu ijengwe miaka 3 iliyopita akiwepo diwani wa Chadema, mpaka leo ile wadi ina vitanda, ina vifaa vyote, lakini akina mama wa Kishanga hawapati huduma pale. Wanateseka kila mama, wanakwenda Mwananyamala, wanakwenda Palestina. Habari njema nilionayo, baada ya kufanya ukaguzi wa ile wodi, nimemvaa shingoni mganga mkuu wa manispaa. Kuanzia kesho timu inatumwa pale, ile wodi ianze kufanya kazi. CCM nimeamua kuja kufanya kazi. Kazi anayofanya Rais Magufuli, yule ni role model wangu. Nimeamua kufanya kazi. Sitakubali kuona kina mama wa Kishanga wanahangaika kwenda Mwananyamala, wanahangaika kwenda Palestina, wakati jengo la kwao lipo. Wafanyie operation kwenye zahanati yote ya Kishanga na tupandishe hadhi kwa kituo cha afya. CCM Kishanga tuna yako maeneo hapa Kishanga B hakuna maji, mafuriko hakuna maji, maeneo mengine maji mgao shida. Tena wakati mwingine yanapelekwa kwa matajiri, sisi masikini hatupati maji. Waambieni wale wanaofungulia maji kwa matajiri, siku zao zinahesabika. CCM oye! Kero ya maji tumeanza kuishughulikia. Nilipotembelea Kishanga nikakuta kuna kero ya maji. Mimi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, nimepewa ilani ya CCM. Mimi si mgombea wa Chadema. Mgombea wa Chadema akiziona kero hana pa kwenda, atakwenda kwa nani? Aende kwa Mbowe? Aende kwa Halima Mdee? Mbowe ana nini la kutupatia? Halima Mdee ana nini la kutupatia? Ikiwa ofisi wameshindwa kujenga, watatupatia nini? Lakini nimebeba ilani ya chama dume, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mwambie jirani yako, baada ya kukuta kero ya Maji. Nikampigia simu katibu mkuu wa Wizara ya Maji, kuma kata ya Wazo, mtaa wangu wa Kisanga hakuna maji. Ukiona hapo jirani hapo kuna tenki limejengwa hapo, kontena. Lengo ya lile tenki ilikuwa ni kumaliza kero ya maji, lakini pale kuna nusa, kuna nuka ufisadi pale. Najua mimi na Askofu Gwajima tutawafukua watu pale. Mimi na Askofu Gwajima hatujaja kuuza sura wala kucheka na mtu, tumekuja kutatua kero za wananchi wa kata ya Wazo. CCM wewe unamwona Askofu Gwajima ana njaa pale? Unamwona na njaa yule? Unadhani ana shida ya mshahara wa bunge? Amekuja kutatua kero za wanakawe. Katibu mkuu akaniambia ninakuunganisha na mkurugenzi wa DAWASA. Nikamwambia niunganishe naye, ninataka niwapelekee majibu wana Kisanga, lini maji yatatoka. Kisanga pia wana maji, mafuriko wana maji, maeneo mengine wanapata maji kwa mgao. Sitakubali kuwa diwani wa watu ambao wana maji. CCM. Nilipokuwa na DAWASA nikamwambia yule mkurugenzi, lini tunapata maji kata ya Wazo? Akaniambia Rais Magufuli, Magufuli baba lao, CCM chama lao, tayari zimetengwa zaidi ya bilioni 74 kumaliza kero ya maji ndani ya miezi 18. CCM. Nikamwambia kuwa na bilioni 74, hiyo jibu haliniridhishi. Ni lini mradi unaanza? Wananchi wanaendelea kuteseka. Mambo ya kutuambia tuko kwenye mchakato, tuko kwenye kutangaza tenda, tuko kwenye process, hatutaki hizo siasa, tunataka siasa za maendeleo. CCM. Wakaniambia mkandarasi ameshapatikana na mafundi tayari wako site. Nikawaambia mimi si diwani wa ofisini, nipelekeni site nikawaone hao mafundi. CCM. Habari njema niseme nisiseme? Niungurume nisiungurume? Nimekwenda mimi mwenyewe mpaka site, mafundi wako site, wanachimba mtaro, wameanza kusambaza mabomba, tena mabomba yanayotengenezwa na viwanda vyetu vya Tanzania, hatuagizi kutoka India. Nani kama Magufuli? Nani kama CCM? Mguse jirani yako na mwambie CCM. Nilivyowakuta wale mafundi, nikashika jembe, nikashika na sururu, nimeona kwa macho yangu wana Kisanga, tuna miezi 18 ndani ya uongozi wetu tunamaliza kero ya maji, haitakuwepo tena. Nikuulize, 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 unadhani Ali Mamdee anaweza kumpigia simu katibu mkuu? Unadhani Ali Mamdee anaweza kumpa maagizo mkurugenzi wa DAWASA? Unadhani diwani wa Chadema anaweza kuwasiliana katibu mkuu? Watu wawili wenye uwezo wa kulazimisha maendeleo jimbo la Kawe Ni Askofu Mathias Gwajima wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya kata ya Wazo hayupo mwingine aliye na uwezo wa kumpigia simu Rais Magufuli, ni mimi kijana wake. Amenipa ilani, nina uwezo wa kuwasiliana naye, nina uwezo wa kumweleza. Hayupo mwingine. CCM niwapasue nisiwapasue? Niwapasue nisiwapasue? CCM. Kero nyingine ndani ya mtaa wa kwanza kujengewa lile korongo lijengewe lisibomoe nyumba za watu tena. Kuanzia kesho tuna kikao na watu wa kiwanda cha Wazo, ninawahakikishia tutajenga huo mtaro. CCM. Unadhani CHADEMA wanaua ubavu? Na kuuliza, CHADEMA wanaua ubavu? Thubutu wao wanachojua kuvaa barakoa, wao wanachojua kutukana kule Twitter, wao wanachojua kushinda mahakamani na polisi. CCM tunajua kushughulika na shida za watu. CCM tunayo changamoto ya barabara. Barabara zetu nyingi hazipitiki. Nimetembelea barabara moja inayopita karibia na zahanati yetu. Ile barabara wakati wa mvua hata bodaboda hawawezi kupita. Wagonjwa wanapotaka kwenda zahanati hawawezi kwenda. Barabara ile imenihuzunisha, barabara ile imenisononesha. Kwenye ile barabara panatakiwa kuweka karavati ili wakati wa mvua watu waweze kupita. Sasa niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nilivyoikuta ile barabara nikaenda kuongea na mbunge wa jimbo la Kawe. Mnamjua mbunge wa jimbo la Kawe ni nani? Ni nani? Niseme nisiseme? Askofu Gwajima mbunge wetu akaniambia mkakati alionao ni kuhakikisha barabara zote za kata ya Wazo na jimbo la Kawe zinapitika. Gwajima jiwe, Gwajima jiwe, Gwajima jiwe. Akasema baada ya uchaguzi mkuu ndani ya siku 90 ananunua katapila jembe kati. Kazi yake litapita kwenye barabara zetu kuchonga zile barabara na kutengeneza mitaro. Na mimi nikamwambia ndani ya kata ya Wazo matirio yote ya ujenzi wa barabara yanatoka kata ya Wazo. Vifusi vinatoka kata ya Wazo. Changarawe zinatoka kata ya Wazo. Kokoto zinatoka kata ya Wazo. Mkakati ninaokuja nao, kati ya malori 10 yanayochukua kokoto, lori moja litaacha kokoto ndani ya kata ya Wazo. Haiwezekani wachote rasilimali ndani ya kata ya Wazo wakuachia mashimo alafu na barabara zetu hazipitiki. Wakati wa uongozi wangu haiwezekani, nimekataa. CCM. Kwa hiyo wanakishanga, niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa ili nipate nguvu ya kurekebisha hiyo barabara. Msini.
Chagulia yule bimdada yule. Yule ana mpango. Miaka 10 amefanya nini? Nichagulieni mtu bingwa, mtu wa kazi, maendeleo, mtu wa msimamo, mtu anayejiweza, sio mwingine Askofu Mathias Gwajima awe mbunge wa jimbo la Kawe. Iseme Kisanga hatuna soko. Kisanga hatuna soko. Uongo kweli? Mwaka 2010 diwani aliyekuwepo wa Chama cha Mapinduzi alijenga soko, lakini likawa halijakamilika. 2015 akachaguliwa diwani wa Chadema. Alipoingia madarakani, wananchi wakamfuata wakamwambia, soko lipo, tusaidie likamilike hili soko, ili tusiende Kariakoo, ili tusihangaike kwenda Tegeta. Likikamilika hili soko, akina mama watapata ajira, biashara itafanyika, manispaa itapata mapato, watu watalipa ushuru, vijana wa bodaboda watapata ajira. Unajua alichowaambia? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yule bwana akawaambia, hiyo sio sera ya chama changu. Tena mkiendelea kunisumbua nitabomoa na ile soko. Washukuru Mungu, rais aliyekuwa madarakani ni Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini angekuwa ile rais wao lile soko angebomoa. Mpaka leo hii tunavyoongea lile soko halijaanza kazi. Hao wanatufaa? Hao wanatufaa? Habari njema wana Kisanga, mkimchagua, mwambie jirani yako, ukimchagua Manyama, ukimchagua Gwajima, ukamchagua na Magufuli baba lao, tutamalizia ujenzi wa soko la Kisanga na litaanza kazi mara moja. CCM oye! CCM oye! Ajira kwa vijana, ajira kwa vijana. Napomalizia, Chama cha Mapinduzi kwenye ilani 2000 na kwenye sera ya CCM 2020 2030 ikisimamiwa na mpango wa maendeleo wa milenia unaoisha 2025, Chama cha Mapinduzi kimekusudia kwa miaka hii mitano kutengeneza ajira milioni 8. Zinatengenezaje? Moja, kuimarisha vyuo vya ufundi, kuhakikisha kila halmashauri nchini inakuwa na chuo kimoja cha ufundi, wafundishe ushonaji, wafundishe mechanics, wafundishe welding, wafundishe ujenzi. Wakimaliza kufundishwa, ilani ya Chama cha Mapinduzi inaahidi, na CCM hawasemi uongo, CCM wanasema ukweli. Wakisema wanajenga barabara, wanajenga. Wakisema wanajenga flyover, tunaziona.
Wanaleta. Wakisema elimu bure, elimu bure. CCM hawana longolongo. CCM, hawa vijana wakimaliza kusoma vyuo vya ufundi wanapewa vifaa vya kuwasaidia kuanza kazi waliosomea, na watapewa na mkopo wa pesa kama mtaji wa kuanza kazi waweze kujiajiri wenyewe. Nani kama CCM? Kwenye kata ya Wazo tunacho chuo cha ufundi kipo mtaa wa Madale, wa Mivumoni. Chuo hicho kilikuwa chini ya Good Neighbors. Mwaka jana wamekikabidhi chini ya manispaa ya Kinondoni. Nimekitembelea kile chuo, nikaambiwa kiko chini ya ofisi ya mkurugenzi ama afisa elimu wa sekondari. Nikampigia simu yule afisa elimu, nikamwambia naomba uniambie hiki chuo kinaanza kufanya kazi lini, maana nina kiu, nina njaa, nina shauku vijana wangu wa kata ya Wazo wakasoma kwenye kile chuo. CCM oye! Kile chuo kina vifaa karibia vyote. Akaniambia tupo kwenye hatua za mwisho, tunaanza kukiingiza hiki chuo kwenye bajeti ya manispaa. Tunawasubiria nyie mchaguliwe, muingie baraza la manispaa, mpangie bajeti, vijana wako wa Wazo waende kwenye hicho chuo wapate ajira, wajiajiri wao wenyewe. CCM oye! Kwa hiyo vijana niwaambie, mkinichagua kuwa diwani wa hii kata, na mimi ni kijana mwenzenu, ninawahakikishia kile chuo kitaanza kufanya kazi haraka sana. Siendi manispaa kwenda kuuza sura, siendi manispaa kwenda kupiga porojo. Ninakwenda manispaa kwa ajili ya kuwapigania vijana wa kata ya Wazo. CCM oye! Mgeukie kijana mwenzako, mwambie kaa mkao wa kula, mwambie kaa mkao wa kula. Lakini pia mimi mwanasheria nitaitumia elimu yangu kwa ajili ya manufaa ya watu wa kata ya Wazo. Vijana wa bodaboda wamekuwa wakidhulumiwa, wanapewa bodaboda na baadhi ya matajiri wasio waaminifu. Yule kijana anatakiwa kupeleka 70,000 kila wiki, anaambiwa baada ya mwaka mmoja ile pikipiki inakuwa ya kwake. Vijana hao wanajituma, vijana wanajituma, vijana wanajituma, zinabaki wiki mbili, tajiri anampora ile bodaboda, wanapora zile bodaboda. Vijana wanaonyeshwa, vijana wanaonewa, vijana wa bodaboda. Ninakuja mwanasheria, nitawashughulikia matapeli. CCM tutawasaga saga, hakuna kuonea vijana wetu tena. Sema! Na nikiingia manispaa nitapambana vijana wa bodaboda wapewe bodaboda moja kwa moja, ili niwanyofoe kwenye unyonyaji wa baadhi ya matajiri matapeli, ili zile bodaboda zao wapewe kwa bei nafuu na warejeshe kule manispaa, hakuna wa kuwadhulumu. Mimi na Askofu Gwajima tutawasimamia vijana wa bodaboda. CCM! Askofu Gwajima hana utapeli.
Mtumishi wa Mungu mwenye nia dhati ya kutumikia, na mimi nikiambatana naye, na mimi nikishikamana naye, ninawaambia vijana wa bodaboda, wazo mpya inakuja. CCM oye! La mwisho, niombeni kura zenu. Naona vijana hapa mzuka umepanda, wananiambia ongea, ongea, ongea. CCM oye! CCM oye! Niombeni kura zenu. Mafiga matatu ili tulete maendeleo. Tumpate diwani wa CCM, tumpate na rais wa CCM, na tumpate na mbunge wa CCM. Ninyi mnaelewa torch ili iwake inahitaji mabetri matatu. Uongo kweli? Ukichukua guzi ukaliweka kwenye tochi itawaka haiwaki? Wale wanaowaza kumchagua Halima Mdee waambieni wamekosea. Kazi ya Halima Mdee akiingia bungeni, serikali inaleta bajeti ya kujenga kituo cha afya Wazo. Serikali inaleta bajeti ya kununua madawati watoto wote wasikae chini. Serikali inaleta bajeti kwa ajili ya mikopo ya kina mama na vijana. Halima Mdee anasimama na besi lake, wanamuuliza unasema ndio au hapana? Halima Mdee anasema hapana. Akisema hapana, ile pesa inachukuliwa inapelekwa sehemu nyingine. Ninyi ni mashahidi, miaka 5 iliyopita Mbagala hakuna mtu alikuwa anatamani kwenda kuishi. Uongo ukweli? Lakini leo hii Mbagala mpaka taa za mitaani, barabara za lami kila eneo. Uongo ukweli? Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu Mbagala walikuwa na diwani na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Lakini jimbo la Kawe, kata ya Wazo, barabara hazipo, barabara hazipitiki. Tatizo ni nini? Diwani tuliokuwa naye anapinga bajeti, mbunge tuliokuwa naye anapinga bajeti. Sasa niwaambie, tukitaka maendeleo tarehe 28 hakuna mtu mwingine, ni Askofu Mathias Josephat Gwajima awe mbunge wa jimbo la Kawe. Askofu Gwajima akiingia bungeni, yeye bajeti zikiletwa anasema ndio tutajengewa barabara, tutaletewa maji,